Yes, mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu, tukujuze kile ambacho tumekuandalia muda huu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini sasa tunakwenda kubisha hodi katika klabu ya Yanga Afrika. Hawa bwana unaweza ukaona kama umepania jambo msimu mwaka 2023 2024. Niko na Dominic Salamba, tunakwenda kumwangalia Hafiz Konkoni. Mabao 15 katika mechi 27, assist 4. Tunaanzia hapo brother. Mabao 15, mechi 27, assist 4, anakwenda kuvaa viatu vya mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa rasmi sasa ametambulishwa kule Pyramids. Hafiz anaweza akawa mbadala sahihi kwa hizi takwimu ambazo tunazizungumza wa Fiston Kalala Mayele, kwa jinsi ambavyo unamfahamu Hafiz na unavyomfuatilia pia uchezaji wake.
Mimi ukiniambia kuwa mbadala au kwenda kuvaa viatu nitasema ni mapema sana, kwa sababu ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Unamzungumzia Mayele ambaye amekuja Yanga akiwa na miaka 27, amekuja amepambana katika piki yake kiuchezaji katika misimu miwili, leo anaondoka akiwa na miaka 29, kafanya aliyoyafanya katika klabu ya Yanga tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanatarajia.
Ndio.
Ametengeneza pale ufalme wake, leo anazungumzwa, anaimbwa kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio rahisi kuweza kufika mchezaji mwingine tena wa kariba ya Hafizi ambaye ni kijana mdogo miaka 23, ndio kwanza anaitafuta career yake ya soka, ndio kwanza anatafuta rekodi nyingi za kuzitengeneza. Sawa, ana rekodi nzuri kwa maana ya kitakwimu, lakini lazima uweze kutofautisha aina ya ligi aliyotokea, lakini pia aina ya timu ambayo alikuwa anachezea pamoja na pressure pia.
Ndio.
Sawa, unaweza ukasema ligi ya Ghana ni miongoni mwa ligi bora, ligi nzuri, lakini je, ule ushindani ambao alikuwa anapata pale Bechem United ni sawasawa na kwenye klabu ya Yanga?
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati pressure za nje ya uwanja zinakuwa zina athari kubwa sana kwa wachezaji.
Ndio.
Anaweza akaja mchezaji mkubwa kutoka hata timu nyingine, kutoka sehemu nyingine, South Africa sehemu nyingine, lakini akaja Simba na Yanga akashindwa kucheza kutokana na zile pressure za mashabiki. Wanakuwa na matamanio makubwa sana. Ni timu ambazo zimekuwa zina nguvu kubwa nje ya kiwanja, kwa hiyo lazima uweze kuwa uko sawa sawa kwa maana kiakili na kiuwezo ili kuweza kufikia malengo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namchukulia kama ni kijana ambaye ana career nzuri, kijana ambaye anaweza kaja kuitumia Yanga ikawa sehemu ya kwenda kumpandisha kwenye level yake mafanikio yale ya juu. Bado ana ubora, lakini anahitaji kuthibitisha. Uwezi kuthibitisha ukiwa Bechem United, uwezi kuthibitisha ukiwa pengine timu gani kwa Ghana, unaweza ukathibitisha ukiwa kwenye klabu ya Yanga, timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, timu ambayo ina mataji 29 ya ndani ya ligi, timu ambayo ina mashabiki wengi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya Kati, timu ambayo wanapenda mpira kwa kitu chochote.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni timu kubwa. Yaani kwa minajili unapozungumzia dabi za Afrika tano kubwa, utazungumzia dabi ya Simba na ya Yanga, huwezi kuzungumzia dabi ya Ivory Coast au dabi ya Ghana kwa sababu ya hawajafikia hiyo level ya kuwa na Simba Sports.
Ndio. Sadaka.
Kwa hiyo yupo kwenye ligi ya tofauti, ameingia kwenye mechi tofauti, ameingia kwenye timu ambayo ina pressure kubwa, lakini kubwa zaidi ameingia kwenye watu ambao wanatamani kuyashikilia mafanikio ambayo walikuwa wameyapata kwenye msimu uliopita.
Ndio.
Leo Yanga wanakwenda kuanza ligi wakiwa wana mataji yote ya ndani. Wanakwenda kuanza ligi wakiwa ni finalist wa kombe la shirikisho.
Ndio.
Wanakwenda kuanza ligi wakitamani kwenda kutengeneza rekodi badala ya mwaka 98 kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa, basi pengine msimu huu ukawa ni msimu wao bora. Takriban misimu 20 na kadhaa iliyopita hawajafanikiwa kucheza makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ina mahitaji mengi sana ya kimafanikio pengine kuliko ile ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kijana kama huyu ni lazima aweze kutulia. Lakini pia kwa nini simuoni yeye kama akija kuwa mrithi? Na pengine naweza kusema kwamba mimi binafsi naona kwamba Musonda ndio atakwenda kuwa mrithi kwa sababu ya Musonda tayari ameshafika kwenye klabu ya Yanga, amecheza tayari, ameanza kuonyesha. Kuna baadhi ya mechi ambazo Mayele hakuwepo, utakuwa ni shahidi mechi ya fainali ya Yanga na Azam kule Tanga, aliamua Musonda.
Ndio.
Hata mechi ya mwisho hii ya siku ya wananchi kaamua. Kwa tayari ana kitu ambacho kinashabihiana, na sio lazima timu iende kureflect kwenye ambacho alikuwa akifanya Mayele. Wakati mwingine mwalimu anaweza kaja na system nyingine ili kuhamisha ufalme wa Mayele na kufanya timu ipate matokeo bila kutegemea msaada wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kijana mzuri ambaye anakuja kuongeza chachu, ambaye anakuja kufanya Afrika iweze kumtambua kupitia Yanga Sports Club.
Ndiyo, ni kijana mzuri Hafizi, ana uwezo mzuri wa kusakata kabumbu na kuzichungulia nyavu, lakini Kusema kwamba watakuja kuziba moja kwa moja pengo la Fiston Kalala Mayele Mkongomani itakuwa ni vigumu sana, bado mapema. Sio maneno yangu, ni nukuu chache kati ya yale mengi yaliyozungumzwa na Dominic Salamba. Brother, kwa kiwango chake sasa tukikiangalia na umri wake hapa Yanga tunasemaje hapa, wamelamba dume inakuwaje? Maana wengine wanasema bwana, mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu ligi ya Tanzania na kule tofauti, ligi yetu sisi ni ngumu. Wengine wanakuambia bwana, mpira hujifichi, yule mwamba anajua yule, tukimtazama kwenye klipi zake yuko vizuri. Kwa upande wako wewe, ukimtazama, ukitazama ligi yetu, una uzoefu na mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika, huyu ni mchezaji wa aina gani pale Yanga Afrika?
Nafikiri yani kama kuna usajili sahihi ambao Yanga waliufanya ni usajili wa Hafizi.
Ndio.
Kwa sababu kwanza, unajua wakati mwingine tunakuwa tunasajili tukiangalia area ambayo ametokea mchezaji.
Okay. Ndio.
Unapozungumzia Ghana ni miongoni mwa mataifa ambayo yamefanikiwa kisoka.
Sawa.
Yaani swala la kwenda kutoka Mghana aende kwenda Spain kwenda wapi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo vijana wa Ghana wanakuwa wakifikiria kufikia mafanikio ambayo kaka zao waliweza kuyafikia.
Ndio.
Kwa hiyo ile tu kuwa na hiyo mentality kichwani mwako tayari una faida ya ziada.
Ndio.
Yaani kuwa tu na kwamba sisi kwetu waga watu waga wanafanikiwaga, tofauti na yule ambaye kwao hawafanikiwi kabisa. Kwa hiyo kumchukua Hafizi ambaye ukiangalia career yake amecheza mpaka Cyprus, akarudi aitwa timu ya taifa ya Ghana, ingaja akapata nafasi ya kucheza akatumika, rekodi zake ambazo ziko naye katika umri mdogo, maana yake unaweza kuona big picture ndani yake yeye anajiona baada ya misimu minne aweze kuwepo wapi.
Ndio.
Kwa hiyo inamfanya aweze kwenda kuwa na hali ya kupambana, aweze kwenda kujitoa zaidi ili atengeneze njia yake. Siamini kwa umri wake kama angetamani siku aje kusafia Yanga au asafia Afrika, hapana.
Okay. Ndio.
Ni mtu ambaye atakuwa anatamani pengine siku moja aitumie klabu ya Yanga ikiwa ni sehemu tu ya kuweza kupita ili kufikia mafanikio yake ya kwenda Europe, kama sio France, sehemu nyingine. Kwa hiyo huwezi kuwa na matamanio makubwa, huwezi kuwa na ndoto kubwa kama utakuwa una bidii. Lakini kwa maana ya kipaji, ni kipaji halisi mpaka kuitwa tu kwenye timu ya taifa ya Ghana. No matter ulicheza au kucheza, yani kufikiriwa tu kwamba unaitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana, maanake sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kubahatisha.
Au hujacheza, yes.
Tunapozungumzia Ghana wote tunaelewa.
Yes.
Yaani haina haja ya kujiza maswali
Ya kuelezea sana na mbaya zaidi ama zuri, na kukatisha brother, sorry. Kama taarifa zangu zitakuwa sahihi, inaonekana yeye Hafiz alikuwa ni mchezaji pekee ambaye anacheza ligi ya ndani kuitwa kwenye timu ya taifa.
Exactly. Na unazungumzia mafanikio ambayo wako nayo kwenye timu zao za vijana kwenye michuano ya kidunia.
Okay.
Yaani kwenye kombe la dunia la vijana Ghana wanafanyaga nini? Kwa hiyo sio nchi ambayo inabahatisha. Kwa hiyo kupata kipaji halisi kutoka Ghana ni kitu kikubwa ambacho inatakiwa Yanga sasa watumie nafasi hii kwanza kujitengeneza, pili kupata mafanikio, tatu kutengeneza biashara nyingine kubwa kupitia huyu Hafidhi.
Okay.
Leo hii wananufaika na biashara ya Faisal Kalala Mayele, wameingiza pesa, lakini kumbe kuna hela nyingine inaweza ikapatikana kutoka kwa ya Motola yule yao, kutoka kwa mtu kama Pacome, kutoka kwa mtu kama Hafidhi ambaye ninaamini akienda kufanya kazi sawa sawa ndani ya msimu mmoja, basi msimu unaokuja tutegemea kwenda kuona ofa nyingi zikija kwa klabu ya Yanga.
Na Fiston Kalala Mayele Sodakta. Ndio. Yao.
Kwa hiyo Yanga kwa kuchukua kijana mdogo, maana yake wanakwenda kuongeza hali ya upambanaji na vijana waamini kwamba wana mafanikio makubwa zaidi ya haya ambayo wanakwenda kuyapata kwenye klabu ya Yanga.
Ndio. Yanga kusajili wachezaji wenye umri mdogo, hii inaonyesha kwamba watakwenda kuyapata mafanikio makubwa. Lakini si hivyo tu, Yanga natakiwa pia wawe makini, maana hapa sasa ni fursa na biashara zaidi na kwenda kutanuka, kuwauza na kupata mafedha, kupata njuruku, kupata mavumba kama aliyoyapata kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele. Ni baadhi ya nukuu na maneno yangu yaliongezeka kwa yale ambayo yamezungumzwa na Dominic Salamba. Brother, kwa kumalizia labda Yanga Afrika na huyu mchezaji nini wafanye na huyu mchezaji ili mradi pia yaende kutimia haya ambayo tunazungumzia, na mwisho wa siku aweze pia kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania chini ya kocha Gamondi.
Nafikiri kubwa la kwanza ni kuweka as a team. Tunafahamu mafanikio kwenye klabu yoyote sio component ambayo inaweza ikabebwa na upande mmoja. Kuna sehemu kwa maana management chini ya Engineer Hersi Said pamoja na makamu wake Arafat, lakini wakiongozwa na big boss Ghalib Said Mohamed ambaye amekuwa yuko nyuma yao, wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzitimiza zile plan za benchi la ufundi chini ya Gamondi na benchi lake.
Yes. Okay.
Matakwa yao yalikuwa ni yepi, Kuweza kuprovide kile ambacho wanakihitaji ili wasiwakwamishe, lakini pia wachezaji chini ya kapteni wao Bakari Mwamnyeto na wao pia wanakaza kwenda kufanya, lakini na mashabiki nao jukumu lao kubwa ni kwenda kusapoti timu yao kwa hali na mali, unaona, waweze kujitokeza kwenye viwanja. Kwa hiyo wote hao wakiwa wana ushirikiano wa pamoja, maana yake tutakwenda kushuhudia ukiwa ni msimu mzuri, msimu wenye ushindani, ingawaje katika misimu ambayo itakuwa ni migumu ni pamoja na msimu, sababu nikiangalia mimi naona kama timu zote zimeanza upya. Yaani ni msimu ambao Simba anaanza upya, Azam kaanza upya, Yanga kaanza upya, Singida kaingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo hakuna timu ambayo unaweza kusema inaweza kuwa na rhythm ya kuendeleza ya msimu uliopita. Timu zote zimekwenda kurefresh, sawa, zimekwenda kurefresh na kwenda kuanza upya. Kwa hiyo binafsi yeyote ambaye atakuwa amefanya maandalizi sahihi hizi wiki 5 6 hizi kama mwanzo wa msimu, ndio atakuwa na nafasi ya kwenda ku take off na kufanya vizuri katika mwanzo wa msimu na pengine kuchukua ubingwa au kupiga hatua kubwa za kimataifa kwenye mambo ambayo watu wengi walikuwa wanafikiria pengine katika msimu tuweze kupata timu moja wapo ikiingia nusu finali au kufika hata finali, kama sio klabu bingwa basi kombe la shirikisho kwa mara nyingine tena.
Sawa. Ni Dominic Salamba huyo amezungumza kiufundi, lakini tunasubiri dakika 90 mchezaji atakwenda kuonyesha nini katika michezo ambayo itakuwa inamkabili, na ikitokea tu kama kocha Gamondi atavutiwa na uwezo wake na kumpa nafasi kwenye kila dakika 90, basi tutakuja kuzungumza mengi na mengine tena na wachambuzi kadha wa kadha akiwemo yeye huyu Dominic Salamba kwa wakati mwingine. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Endelea kuwezeka nyumba yako na mabati bora kutoka kampuni bora ya Mabati Bora TZ. Hawa hawabahatishi bwana, ukinunua bati kwao utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania, yani iwe Mwanza, Morogoro, Shinyanga, Kahama, Geita, popote pale utapelekewa mabati yako. Tukutane tena muda na wakati mwingine kupitia hapa hapa Data Sports, no blah blah.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.